Hujambo, natumai mahali popote ambapo unanitazamia uko buheri wa afya, au sio? Shukran sana kwa kuendelea kunipa support yako kwa kusubscribe, kufinya hiyo notification bell, kucomment, kushare na kulike. Unanifanya mpaka nasikia niko na nyege. Cheki, kama ni mara yako ya kwanza kujipata katika channel hii, nitakusihi uweze kufinya hiyo notification bell. Ndio nisikie nyege zaidi. Nikiupload a new style, unakuwa among the first people to be notified, au sio? Leo niko na style ingine tamu ambayo iko very common, lakini kwa vile wewe haujui kuicheza, lazima nikuelezee ndio uicheze poa. Najua watu wengi hufikiria tu kazi ni kuingiza kuni ndani, kupiga moja, mbili, tatu, kojoa, toka. Mazee, wakati unafanya hivyo, jua unakosea dem, ni ile anashindwa kuongea, hajui reactions zako zitakuwa vipi, so anaacha tu, anasema tu aislu, wacha liwe liwalo. My sister, mwanaume akikuacha umehang, mwelezee mazee. Tafuta lugha vile unaweza communicate na yeye, sababu ni mwanaume unamjua, jua vile huyu ukimwambia kitu fulani ana react hivi. Tafuta njia ya kuweza kumwambia sijafika kileleni kwa lugha nyingine. Kuna ule unaweza ambia direct, hey, mazee mimi sijaridhika, sijasikia kama niko sawa. Mimi ukiniambia sijasikia uko sawa, nitajua sijafanya kazi. Ninajitia moyo, ninatia bidii. Siwezi kasirika sababu ndio haki yako. Ushanitimizia yangu, mbona nisikutimizie yako? Unajua kuchapana kuni, kufanya mapenzi ni watu wawili waelewane, waweze kufikishana kileleni, kuridhishana. Sasa kama wewe mwanamke, na hii shida iko na wanawake wengi, kama unahisi hujaridhishwa, hujafikishwa kileleni, tafuta mbinu ya kuweza kucommunicate na huyu mwanaume, umuelezee kwa njia ambayo haitamkasirisha, haitamuudhi, haujafika kileleni. Na hiyo communication itafanya hiyo relationship yenu ishike rada kabisa, na utabaki umefurahia. Style ya leo ni style ambayo inaitwa spread your legs position. Hii ni style tamu sana. Kama kawaida, mimi nasisitiza mambo na usafi. Ile uvundo, ile harufu mbaya itatoka pale ndio itafanya ikuwe turn off. Usafi. Jambo la pili, hauwezi anza kukula chakula ambayo haujatayarisha. Huwezi ingiza kuni kwa nunu ambayo haiko wet. Lazima kutakuwa na kung'ang'ana na vita na uchungu. Sasa hakikisha mmefanya usafi, mwanadada ako wet vizuri. Alafu dem analala pale kwa bed akiwa ameangalia juu. Akiwa amelala ameangalia juu, ana spread miguu zake. Anakaa ni kana kwamba mwanamke ambaye ako kwa ward anataka kujifungua. Wengi mnaita hiyo missionary, lakini sasa missionary ni tofauti. Hii ni spread your legs. Mwanaume unakuja unaingia hapa katikati. Ukishaingia hapa katikati, haumlalii huyu mwanamke kabisa. Unaweka mikono yako kando yake, unafanya ni kama unafanya push up style, but it's not a push up style. Unakaa hiyo design ndio usimfinye huyu mwanamke Pale chini. Alafu wakati unaingia hivi, ukisonga hivi mbele, mwanadada naye miguu zake pia anazisongeza mbele, akiinua juu, anazinyosha juu kwa hewa, legs in the air. Alafu vile unasonga hivi, anasongeza miguu mbele kidogo, yaani ziko kwa hewa, lakini anazivuta akizileta, ni kama anazileta kwa kichwa yake, lakini sasa zinabaki pale katikati, inabaki inafika karibu na mahali mikono zako umeshikia mikono zako on your karibu na kashoulder yako. Hiyo place, hiyo position inafanya kuni inaingia deep. Na kama we ni ule mwanaume wa 5 minutes, do not try this style, sababu utaingia hivi na hiyo kuma kama iko na joto na inaingia deep, utamwaga in less than 5 minutes, utakuwa umemwaga. Hii inahitaji mwanaume ambaye amejituma, mwanaume ambaye anachapa masafa. Mwanaume ukiwa uko pale, magoti yako unaweka pale chini, unakuja unaingia huyu dem, unashika mikono zako kule mbele, na hizi miguu zake anazinyosha straight, lakini anakuja nazo anazileta, ni kama anazileta kwa kichwa yake, lakini zinabaki ni kama zimekuwa hooked pale kwa hii hapa, zinakuwa hooked hapo, sababu umeshika chini, zinakuwa hooked huku, ni kama zinaingia kwa your arm ama ni armpit. Hapo ndo mahali miguu zake zinabaki, na najua unaelewa kitu ambacho ninasema. Kuni inaingia ndani. Lakini mwanaume nawe ukikuja hii kuni unaingiza, wakati unaingiza, ukiingiza unasonga nayo juu polepole ikiingia. Ndio huyu mwanadada pia wakati inaingia anasongeza nayo mguu. Inafika mahali unasikia hii kitu imeingia deep. Kuchapana kuni ni kutamu bwana. Kuchapana kuni ni kutamu. Mguu anainua juu kwa hewa. Alafu mwanaume unakuja unafanya ni kama unainua, yani ni kama unatoka kwa magoti sasa unabaki na hizi vidole za miguu kule nyuma ndio zinabaki ni kama zinataka kuweka kwa hewa. Lakini usitoke kwa magoti kabisa, hata unaweza bakisha goti moja na hii mguu mmoja ameinua juu. Kuni inakuwa iko deep, iko ndani. Sasa mwanaume wewe kazi yako ni kusugua tu, unaisugua na kiuno. Kiuno ndo kinafanya kazi. Hey. Kuchapana kuni ni kutamu bwana. Yaani unasugua dem, unamsugua, inafika mahali unasikia ni kama anataka kumwaga. Ni kama anataka kumwaga. Hiyo unaona anakushikilia vizuri, na wewe ndiye ndio unaongeza kupump vizuri, unapump vizuri. Kuni inakuwa imekauka huko ndani, alafu nunu inakuja inabana vizuri. Hey. Dema anasikia utamu, atakwambia daddy I'm coming. Ukisikia dema anakuambia I'm coming, endelea kurub hivyo, endelea kurub hivyo. Na unajua wakati umeweka hiyo position, umeshikilia mikono hivi haujamfinya, pia unampatia uwezo ya yeye kuwine her waist, lakini hata wine sana, lakini kuna vile ataweza kuwine kwa sababu haujamfinya. Kumbuka hakuna kitu yoyote yake ambacho umeshikilia. Haujamzuia hizi miguu, yeye ndiye ameweka kwa hewa. So ako na uwezo ya kupatia kiuno kidogo. Alafu sasa wewe hizi midomo, huu mdomo wako unaweka pale kwa ile nyonyo. Sasa wewe ni kusako lile nyonyo hii, unarudi kwa hii, unatoka kwa hii, unarudi kwa hii. Na huku naye kuma naye unadinya tu. Unasikia tu vile hii kuma ina change nini, ina change texture, ina change gravity. Unasikia ni kama imeanza kukua studied. Ai. Raha ya kuchapana kuni. Waulize wenye wako wamechapana bwana. Pigwa kuni. Kwani iko nini?
See you in my next video.